Bwana, mambo vipi Tanzania, eh? Yule rafiki yangu pendwa kabisa ambao unakifuatilia kipindi chetu cha Black and White. Hii ni nyingine tena katika kipindi chetu kile kile tunachokipenda ambacho kinakujaga hapa hapa kila siku katika channel yako pendwa kabisa ya Bills Africa TV. Na leo kuna issue moja nataka nizungumze na wewe Mtanzania. Ni ile hali ya yani ni vitu gani ambavyo vinakufanya kwamba usipige hatua. Viko vingi sana, najaribu kukuletea kila siku tofauti tofauti. Na hii mimi sio kwamba najua sana, ila kuna sehemu nazipata, najifunza, naamua kukufunza na wewe Mtanzania. Kuna vitu viwili ambavyo unatakiwa uvizingatie sana. Ukiviwini hivyo pia unaweza ukatoka hapo ulipo na kwenda sehemu nyingine. Kitu kimoja ambacho ni adui mkubwa sana ambaye anaweza kukufanya usipige hatua ni hali ya kujihukumu. Hali ya kujihukumu. Unajihukumu vipi? Unaweza ukawa katika hasoli zako, si ni binadamu, katika hasoli zako aidha ulisoma ukafeli au katika mishemishe zako ulifanya fanya baadhi ya vitu fulani havikwenda sawa. Lakini chanzo kikubwa cha hivyo vitu kutokwenda sawa ulikuwa ni wewe mwenyewe. Ulikuwa ni wewe mwenyewe. Yaani ukikaa ukifikiria, yani unaona kabisa kwamba hapa ni uzembe wangu hapa. Sasa ile hali ya kila siku kujihukumu na yale ambayo ulikosea, kila siku unajihukumu na yale ambayo ulikosea, ndio inasababisha unashindwa kupiga hatua. Sometimes jaribu kujisamehe, afu usifikirie yale ambayo ulikosea, afu wewe endelea mbele na maisha mengine. Kitu kingine kikubwa sana, kitu kingine kikubwa sana, kitu kingine kikubwa sana ni wanakiita kinini hiki? Wanakiita hofu juu ya yajayo. Hii hofu juu ya yajayo, yani kwamba sasa hivi tayari sasa umeshajisamehe. Unawaza kwenda mbele. Afu kila ukipangalia mbele unaona kama hauoni njia. Kila ukifikiria linalokuja kutokea huoni njia. Sasa hofu juu ya yajayo, unaweza kuwa labda unafikiria kufanya kitu fulani, lakini ukishaanza kuwaza hasara na vitu kama hivyo, kama biashara. Afu unawaza hasara, unaona mimi siwezi. Yaani kabla ya kufikiria faida, wewe unawaza hasara. Hiyo pia inachangia sana mtu kutokupiga hatua. Kwa hiyo watu wanakushauri kwamba, wataalamu wa mambo wanakushauri kwamba usijihukumu yani. Hata siku moja yani wewe ukikosea achana nayo, kwa sababu wanakwambia fanya, wanasemaje? Wanasema wataalamu wanasema kwamba yale uliofanya ukakosea yasikupotezee muda. Poteza muda mwingi sana kwenye kile ambacho unatakiwa kufanya alafu bado haujafanya. Yaani poteza muda mwingi sana kwenye kile ambacho unatakiwa kufanya ambacho alafu bado haujafanya, kuliko kupoteza muda kwenye kile kitu ambacho ulifanya alafu ukakosea na kurekebisha haiwezi kurekebishika. Ni vitu sana vya kuzingatia hivyo ambavyo sisi kama binadamu tuna tabia kusahau, lakini tunapopata muda kama hivi tunakumbushana. Hii ni Black and White. Usikose tena kwenye kipindi kingine hapa hapa Bills Africa TV. Na huyo anayekuletea habari hizi ni Thinker Wider, Martin Broadcaster, Baba Perfect. Unaweza ukaniita vyovyote unavyopenda kati ya hayo. Unaweza ukaniita vyovyote vile vyovyote, lakini mimi napenda zaidi uniite Thinker Wider, Baba Perfect na vitu kama hivyo. Tukutane tena katika Black and White.